Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshusha kichambo madada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya juzi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, asikika Zuchu akizungumza kusema kwamba tokea ameanza sanaa, tokea ameanza kuwa msanii mkubwa hakuwahi kutoa rushwa ya ngono, kwa maana kwamba hajawahi kutoa rushwa ya ngono kwa mzee mzima Diamond ambaye ni CEO kutoka Wasafi, lakini pia hakuwahi kutoa rushwa ya ngono kwa maproducer wake ikiwemo bwana mkubwa S2kizzy na maproducer wote ambao wamekuwa wakimproducia ngoma zake mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza Zuchu bana kuweka wazi kusema kwamba hakuwahi kutoa rushwa ya ngono, mwanadada all the way from Marekani Mange Kimambi bana, imeonekana kwamba kama vile amechukizwa hivi juu hiki ambacho amekizungumza bidada Zuchu, kuonekana kwamba amezungumza uongo. Kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi ameandika bonge moja la caption kumchana makavu mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekizungumza na kusema kwamba embu ukome kuzungumza kitu ambacho we mwenyewe unajua kwamba unazungumza uongo, kwa sababu ukisema kwamba hujawahi kutoa rushwa ngono unatudanganya kutokana na Diamond mpaka hivi sasa wewe ni bwana wako kwa kile ambacho wewe mwenyewe umekizungumza, lakini pia Diamond akikizungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuonekana kwamba nyinyi ni wapenzi. Sasa mmekuwaje wapenzi bila wewe kulala na Diamond? Kweli ni kwamba Zuchu bana umetumika kweli kweli mpaka hapo ambapo umefikia, na hakuna mtu kutoka Zanzibar, hakuna mwanadada kutoka Zanzibar ambaye atakuja bara kuja kupata kazi yoyote ile bila kutoa rushwa ya ngono. Hiyo ni skendo na tabia ambazo mnazo kutoka huko Zanzibar. Kwa hiyo kwa hiko ambacho nakizungumza ni kitu ambacho unaona kwamba unawadanganya watu, lakini bado unaendelea kuonesha kwamba kama vile ukiweka msisitizo hujawahi kutoa rushwa ngono. Umeshawahi kutoka na Diamond kimahusiano mpaka hivi sasa upo na Diamond, na kabla ya kutoka na Diamond ulitoka na maproducer wengi sana ikiwemo huyo S2kizzy ambaye unamzungumzia. Ni kauli ambayo ameizungumza Bidada Mange Kimambi kumshushia kichambo mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya iko ambacho amekusogezea hapo mpenzi Fadwebo Media kwamba Zuchu bana kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari cha Tanzania ameweka wazi kusema kwamba tokea ameanza sanaa, tokea ameanza mziki hakuwahi kutoa rushwa ya ngono hata siku moja. Na ni tabia ambayo hivi sasa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwenye nchi yetu ya Tanzania, wengi wakizungumza kusema kwamba wadada wote ambao tunawaona hivi sasa, wadada wote maarufu ambao tunaona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini kwetu Tanzania hawajawa hapo bila kutoa rushwa ya ngono. Ndio maana hata kuna baadhi ya wadada ikiwemo Hamisa Mobetto anadhihirisha hilo kutokana na haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kila mwanaume ambaye ana umaarufu lazima atoke naye kimahusiano, na sio tu Hamisa Mobetto, wadada wengi hapa nchini Tanzania wamekumbwa na hizo tuhuma za kujihusisha na masuala ya kutoa rushwa ya ngono ili waweze kupata ukubwa huu ambao tunauona. Lakini pia mwanadada Nandy the African Princess ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakishutumiwa sana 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 kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaingia kwenye hizi skendo za kutoa rushwa ya ngono ili kuweza kupata umaarufu. Kipindi fulani hivi mwanadada Nandy the African Princess bwana alikuwa akitoa kimahusiano na CEO wa Clouds, hapa anamzungumzia marehemu Ruge Mutahaba, na wengi kusema kwamba kwa nini alitoka naye kimahusiano wakati yeye alikuwa akipambana pale Clouds ili aweze kutoa kimziki. Kwa hiyo hata hiki ambacho tunakiona kwa mwanadada Nandy kimetoka kwenye mikono ya mzee mzima Ruge Mutahaba ambaye hivi sasa ni marehemu ambaye alikuwa akitoka naye kimahusiano. Kwa hiyo hata yeye pia amehusishwa juu ya tuhuma ya kuhusika katika swala zima la kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata umaarufu. Na ni wadada wengi sana hapa Tanzania wameingia kwenye hizi tetesi za wao kutoka kimahusiano na watu wakubwa ili waweze kuwa maarufu hapa nchini Tanzania. Ni kitu ambacho kiukweli kimewekwa wazi na bidada Mange Kimambi na kusema kwamba sio siri tena, ila wamekuwa tu wakijivisha mavazi ambao hawana, kwa maana kwamba ni ngumu sana kutoboa, ni ngumu sana kuwa mkubwa bila kutoa rushwa ya ngono huko Tanzania. Ni kauli ambayo bado Mange Kimambi ameendelea kuisisitiza juu hiki ambacho nikizungumza bidada Zuchu na kuwaponza wanawake wengine wote ambao wamekuwa maarufu hapa nchini Tanzania, na Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba hakuna mwanadada yeyote ambaye anatoka Tanzania ambaye ni maarufu hajatoa rushwa ya ngono. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuweka wazi juu haya ambayo ameyazungumza bidada Zuchu, kumeibuka na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Mange Kimambi kitu ambacho anakiongea ukweli ni kwamba anakuwa kama vile hajielewi, kwa sababu yeye ana uhakika gani kwa kile ambacho amekizungumza Zuchu kwamba ni kweli alitoa rushwa ngono au amekuwa tu ni mtu ambaye Akigesi na kudhalilisha tu watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kweli ni kwamba yeye afahamu chochote juu ya maisha ya Zuchu, lakini pia afahamu chochote juu ya maisha ya wasanii wetu hapa Tanzania, ila amekuwa tu akiwazungumzia ili aweze kujipatia kipato, ili aweze kujipatia umaarufu. Na ni muda mrefu sana bidada Mange Kimambi amepotea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hivi sasa amekuwa akitafuta trending kwa nguvu sana ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii, na amekuwa akiwadandia dandia sana hawa wasanii wakubwa. Kila anapofanya interview yeye amekuwa akiclash lengo na nia ili aweze kuzungumziwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kumshushia kichambo mwanadada Zuchu baada ya Zuchu bana kuzungumza kuweka wazi kusema kwamba hajawahi kutoa rushwa ya ngono, na Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba kama hajawahi kutoa rushwa ya ngono, yeye na Diamond wanazungumzaje kusema kwamba wapo kimahusiano? Kwa sababu Zuchu tulimuona wakati anatoka Zanzibar kuja pale Wasafi kuomba kazi kwa Diamond kama mfanyakazi, lakini baadaye tukaja tukasikia kwamba Zuchu anatoka kimahusiano na Diamond. Sasa kama hajatoa rushwa ya ngono, ni nini hicho ambacho kinaendelea? Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kama nilivyokusogezea hapo mwanzo, juu hiki ambacho alikizungumza mwanadada Zuchu all the way from Wasafi. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi? Unadhani kwamba kuna ukweli wote wanawake wengi maarufu hapa Tanzania wanatuhumiwa katika swala zima la kutoa rushwa ya ngono? Nadhani kwamba ni kweli wasanii wengi mashuhuri na maarufu hapa nchini Tanzania, especially wale wa kike, wamepata umaarufu kwa ajili ya kutoa rushwa ya ngono. Hem, drop ya comment juu hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kumcrush mwanadada Zuchu juu ya kile ambacho amekizungumza kusema kwamba hajawahi kutoa rushwa ya ngono. Na ni kweli unaungana na kauli ya Zuchu kwamba hakuwahi kutoa rushwa ya ngono mpaka hivi sasa tokea aingie kwenye game ya muziki? Ukidrop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea, tutapatana na video. I hope umeenjoy umetufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.